Aha.
Suzie, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Poa, nakuona tu kila siku jioni na Sam Misago.
Yeah.
Eh?
Uh-huh.
E-News.
Yeah, ndo kipindi changu hicho cha Nyenyezi.
Kazi zinaendaje lakini?
Fresh, namshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Kabla tujaanza kuzungumza mafanikio ya E-News so far, umeanza kufahamu kidogo historia kifupi sana, ulianzia wapi hii kazi?
Alright. Actually nilianzia kwenye radio.
Mm.
Nilikuwa nafanya kazi kwenye radio moja inaitwa Planet FM iko Morogoro.
Mm.
Kipindi hicho nilikuwa nasoma chuo. Nilikuwa nasoma chuo fulani hivi kinaitwa St. Joseph College. Kwa pale nilikuwa nachukua masomo yangu ya journalism.
Okay. Mm.
Lakini kuna siku ambao walifika chuoni, wakawa watu wa radio sasa wakawa wamenisikia nikiwa natangaza, kwa sababu tulikuwa tuna kiredio chetu pale pale chuo.
Yeah.
Baada ya kunisikia nikiwa natangaza, wakapenda nilivyokuwa nafanya, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa namsikiza sana Fet, nilikuwa namsikiza sana Mami, umeona.
Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao kidogo walikuwa wameniinspire sana kwenye industry. Kwa hiyo walivyonisikia pale wakasema huyu msichana anaweza. Kwa hiyo akaongea na principal akamwambia kwamba kama inawezekana tunamuomba huyu dada tuweze aje kwenye radio.
Mm.
Kwa pale walikuwa na kipindi chao pia cha mchana, kwa hiyo mimi nikajiunga nao, nikawa ndo hapo mwanzo wangu ulipoanzia wa career yangu.
Mm.
Yeah.
Okay. Na ukaja Dar lini na ukaanzia wapi?
Nilifika Dar, ilikuwa baada ya kumaliza chuo sasa.
Mm.
Nikaja nikawa nimeomba field Clouds.
Okay.
Nikaomba field Clouds, nikafanya pale field yangu nikamaliza vizuri. Baada ya hapo nikaingia kwenye kampuni fulani hivi inaitwa Tanzania Bora.
Oh.
Baada ya hapo ni ndo wakawa na kipindi chao kilikuwa kinarushwa TV1, kipindi cha Mrembo.
Mm.
Ya pale tena ndo nikaendelea sasa. Baada ya kufanya Mrembo, kilikuwa kipindi cha wanawake actually pamoja na wasichana. Baada ya kufanya hapo nimefanya, baada ya South Africa ndo wakaja wakaniona. Umeelewa eh? Na wenyewe wakaniita tufanye kazi.
Okay.
So ndo sehemu ambayo nipo mpaka sasa hivi.
Oh, ukajikuta umetoka kabisa kwenye radio sasa umeingia kwenye TV.
Yeah. Yani kwenye TV, kwenye radio sikuwa tena kufanya radio baada ya hapo.
Okay. Yeah, so uko E-News, moja ya show ya habari za burudani maarufu sana sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Mnafanya vizuri sana, au sio?
Asante sana. Mhm.
Uko na mtangazaji maarufu sana Sam Misago.
Yes, niko na Sam Misago.
Vipi ni mmeweza ku connect vipi na jamaa huyu?
Actually unajua yeye tayari ni mkongwe, umeelewa, tayari anajua mambo mengi sana zaidi yangu hata mimi.
Mm. Yeah.
So mara ya kwanza ilikuwa kidogo, ilikuwa ni shida, umeelewa eh?
Mm. Mm.
Unajua time mwenyewe anakuwa kidogo sometimes alikuwa hajiamini, anasema "Eh, huyu mtu sasa hapa ni mgeni kwenye industry, especially kwenye entertainment.
Yeah.
So hapa inabidi nifanye hivi na hivi na hivi so that we can cope together tukafanya kitu kizuri."
Mm.
Lakini Sam is a good guy kiukweli.
Okay.
Yani Sam ni moja kati ya mamenta wangu ambao wamenifundisha vizuri sana kwenye industry, fanya hivi, fanya hivi.
Mm.
Yani Sam kiukweli he's a good guy. Yani ni mwalimu mzuri, naweza nikasema hivyo.
Yeah.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Kipindi ni maarufu kama nilivyosema, na maana yake ni kwamba tayari kwa kipindi ambacho umekuwa host, co-host na Sam, umekuwa maarufu sasa hivi kwa maana ya sura.
Yeah. Yeah. All right.
Watu wa radio kidogo wana advantage kwa sababu sura zao hazijulikani, lakini kwenye TV kila siku unaonekana, lazima uwe ushakuwa maarufu.
Yes.
Huo umaarufu vipi, una changamoto na faida zipi kwako?
Okay.
Ah?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja Sky.
Mm.
Ukiwa kwenye TV pale moja kwa moja, ukiwa unafanya yako, mfano mimi ninavyofanyaga kwenye news, waga unaweza ukachukulia, mimi nachukulia kama ni kitu kikubwa sana, umeelewa?
Mm. Yeah.
Lakini ukitoka nje ndio unaweza ukakijua kama ni kitu yani kina ukubwa gani, umeelewa?
Yeah. Mm.
Unaweza ukatoka nje ukakutana na watu labda unajipitia zako tu, umeelewa eh?
Yeah.
Hey, kila mtu sasa, hey, Suzie, Suzie, Suzie. Yani unajua kila mtu anaanza kukuita. So you be like, oh, kumbe watu wote hawa na mimi wananifahamu.
Mm. Yeah.
So lakini kitu ambacho mi umaarufu kwangu hauwezi kunipa shida kwa sababu sijabadilisha maisha yangu ambayo nilikuwa naishi mwanzo.
Okay. Okay.
Suzie ni yule yule, it doesn't matter kwamba ni maarufu au ni nini, lakini Suzie ni yule yule. Kitu ambacho natakiwa kukifanya au huwaga nakifanya, najitahidi kuweka tu status yangu pale pale ambapo nilikuwa. Sio kwamba niweze kubadilika, watu wengine nisongee nao, sijui ile zile nyodo, unajua girls eh?
Yeah. Yeah.
No, me still umaarufu kwangu ni hauwezi ukanipa shida yoyote.
Okay.
Yeah.
Na umeshawahi ku present habari fulani ambayo labda inamhusu msanii? Maana mzee huwaga mnakuwa na vigongo sometime, eh?
Aha.
Alafu kama labda msanii ama mtu akakumind wewe ama Hiyo inawaishega kwa producer.
No, mi sijawahi kufanya kazi na msanii akani mind, lakini nakumbuka ile issue ya Ben Pol ile, unakumbuka?
Yeah.
Ile issue ya Ben Pol alivyokuwa anajua na Due akataka hadi kutupa mic kumpiga Due.
Eh.
Sasa ile pale kidogo watu wengi wa nje walichukulia tofauti kwamba inawezekana kwamba Ben Pol na sisi ametumind labda tulivyosema vile, na kuna maneno ambayo kiukweli siku ile niliyasema, yani baadaye nakuja kuona Due alivyomuuliza nikasema oh my God, mimi na Sam wote tukabaki tunaangaliana.
Ah. Mm. Eh.
Lakini it wasn't a big deal kwa sababu Ben Pol alikuja tukaongea naye tukamwambia bana sorry kama labda ulikuwa hauko kwenye mood nzuri na hivi, lakini he was very okay, akasema sawa, mimi tu siku ile sikuwa kwenye mood nzuri, lakini mimi and you guys sina tatizo na nyie.
Mm. Okay. Ah.
Basi it was very good, lakini ilibidi tuombe sorry kwa sababu baadaye tunakuja kuangalia watu walivyoichukulia ile kitu, tukasema leo sasa hey, tutakoma, hamna msanii ambaye anaweza akakubali tumfanyie interview, lakini it was cool.
Imeshaisha na umesahau.
Yeah.
Kitu gani ambacho una enjoy sana kwenye show?
Ah, mi naenjoy vitu vingi kikweli. Kwanza kitu ambacho naenjoy sana, naenjoy kwenye cheche.
Ah, yeah.
Yes, kwenye cheche waga naenjoy sana. Alafu napenda kujua kwamba leo tuko na nani mtaani kwao wamesemaje.
Mm.
Unajua sometimes mi ninavyofanya hii ni mbea.
Okay.
Umeelewa? Na najikubali kwamba ni mbea kwa sababu nakuwa nafukunyua huku na huku nijue kwamba huyu kafanya nini leo, yule kafanya nini.
Ah.
Kwa hiyo mimi na enjoy the whole show, yani, lakini sehemu kubwa sana ambayo na enjoy ni kwenye cheche.
Mm.
Yeah.
Okay. So umefikiria pia labda siku moja utabadilisha aina ya show unayoifanya, kufanya show tofauti?
Yeah, natamani sana siku moja nije nifanye talk show.
Talk show.
Yeah.
Oh.
Yeah, natamani sana one day, eh. Naamini Mungu atanijalia nitaweza tu kufikia malengo yangu na siku moja naweza kuja kufanya talk show. Na nisiishie Tanzania actually. Sitamani kuishia Tanzania, sitamani Watanzania tu wanijue, natamani hata kama ikiwezekana all over Africa wao wananijua, even all over the world.
Mm.
Umeelewa, wao wananifahamu. Natamani sana. Natamani kuja kufanya kazi MTV, natamani kuja kufanya kazi huko mbele, umeelewa? So hivyo ndo malengo yangu, yani sitamani kuishia Tanzania.
Na unaota ndoto kubwa hizo.
Yeah, ndoto zangu kubwa.
Ah.
Ah.
Okay. Na radio vipi? Ndo kama umeipa kisogo kabisa.
Yeah, radio pia hata kama nikienda kwenye radio I think I can.
Mm. Lakini sasa hivi ufanye.
Umeelewa? Sasa hivi sifanyi kwenye radio.
Oh.
Yeah, nimebase kwenye TV.
Okay. Kuna vijana wengi sana sasa wa kike ambao wanapenda utangazaji, wengine wamemaliza chuo, wengine wako chuo, lakini nafasi ni chache sana. Unaona eh? Ni kwa muda mfupi ambao umekuwepo wewe kwenye industry, unadhani ni vigezo gani ambavyo wanaangalia zaidi ili uweze kupata chance?
Yeah. Wanachoangalia kikubwa I think ni kwenye TV sana sana, right?
Yeah.
Kitu kikubwa wanachoangalia ni kama confidence. Umeelewa? Unajua kukaa kwenye kamera, mtu mwingine anaweza kukaa kwenye kamera anatetemeka.
Yeah, ni kazi.
Yeah, kazi sio kazi ndogo. Confidence yako, kitu gani ambacho unacho kichwani, umeelewa eh?
Mm.
Content, umeelewa? Pia muonekano kwenye, kiukweli kwenye TV muonekano pia unamatter sana.
Okay.
Sana sana. And sana sana mi I think ndo hivyo. Content, muonekano wako, confidence kwenye kamera. Yeah.
Sawa sawa. So kuna kitu gani kipya ambacho labda unafikiria kukifanya tofauti kabisa na mambo ya utangazaji? Labda na kama kuna watu wanaingia kwenye mwanaharakati, mambo ya wanawake, si mambo ya nini, wewe una kitu kiko katika akili unafikiria kuja kufanya mbeleni?
Yeah, vipo. Mi natamani kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa. Actually sasa hivi nimeshaanza kufanya biashara zangu nyingine.
Oh, nice.
Yes, tayari nimeshaanza mdogo mdogo, si unajua eh? Yeah, nimeshaanza kufanya biashara zangu, lakini pia natamani pia baadaye kidogo nije ni base pia kwenye mambo ya kuwasaidia wasichana ambao wanaishi katika mazingira magumu.
Yeah.
Umeelewa eh? Kama sasa hivi tunaona kuna wasichana ambao vijijini wanakosa pads.
Mm.
Umeelewa? Kuna wasichana ambao wanashindwa kusoma labda kutokana na familia ngumu, labda hawana kipato cha kumsomesha, lakini unakuta msichana anatamani asome.
Yeah.
Umeelewa? So natamani siku moja, nategemea actually nije niwasaidie watu ambao wako katika mazingira hayo hapo.
Oh. Sasa hivi mna kampeni ya East Africa inaendelea, sio?
Yeah, namthamini.
Inahusu nini?
Kampeni East Africa inahusu kumsaidia msichana ambaye anaishi pia hivyo hivyo katika ambaye anakosa pedi.
Oh.
Umeelewa, anashindwa kwenda shule kwa sababu ya kukosa pads. Kama unavyojua mwisho wa mwezi waga ndo zile siku zetu, umeelewa? So unakuta kuna wasichana wengine vijijini huko unakuta wana matatizo au hawawezi kununua pads, kitu ambacho kinafanya yule msichana aweze kukaa tu nyumbani bila kwenda nini, bila kwenda shule. Yeah, so sasa hivi kampeni yetu namthamini, tunataka tumsaidie yule msichana aweze kusoma vizuri akiwa na confidence, umeelewa? Akiwa anajiamini actually, kwa sababu na pia tutoe elimu kwa wazazi. Kuna baadhi ya wazazi especially kina baba wanahisi kwamba kila kitu ni siri. Umeelewa? Ni siri. Au unakuta mwingine anampa matumizi mama, lakini ukimwambia swala la pads anasema hilo sio jukumu langu. Sio, unaelewa? Sio, inabidi tutoe elimu kwao ili wajue kwamba ni kitu gani ambacho wanatakiwa wakifanya, na lile ni jukumu la mzazi, aidha awe baba, aidha awe mama. Inabidi umsaidie yule mtoto ili aweze kufikia malengo yake.